Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema kuwa wanategemea kupokea wageni kutoka Urusi mwezi Juni baada ya kumalizika kwa zuio la muda lililowekwa nchini huko ili kuzidi kunyanyua uchumi wa nchi. Akizungumza baada ya iftari iliyokutanisha na balozi wa Urusi nchini Tanzania huko Kiwengwa, wilaya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, katika hoteli ya Melia, amewashukuru kwa kuwaruhusu watalii kutoka nchini kwao, ambapo pia ameuomba ubalozi huo kuendelea kuwa na mashirikiano ya karibu kwa maslahi ya taifa na wananchi wake.
Tutoe shukurani sasa kwa wenzetu nchi ya Urusi kwa maana ya ubalozi wa Urusi nchini Tanzania, ili tuwaambie tunawashukuru kwa namna walivyowaruhusu wananchi wao kuja kwetu Zanzibar kama watalii na walivyosaidia kwa kuja kwao katika kunyanyua uchumi wa mkoa huu na taifa hili kwa ujumla. Kwa hiyo hilo ndilo kubwa ambalo lilitufanya tukutane leo hii, na kikubwa tukaendelea kuomba tuendelee kuwa na mashirikiano mema, mahusiano mema, na kuwaomba wenzetu wa ubalozi pamoja na tour operator warudi kuleta wageni sasa Zanzibar, na tuendelee na shughuli za utalii kwa maslahi mapana ya taifa na wananchi wake. Urusi ni moja kati ya nchi zinazoleta watalii katika mkoa wetu, lakini zipo nchi nyingine ambazo nazo zinaleta watalii. Ni matumaini yangu kuwa utaratibu huu wa kuleta watalii utaendelea ku complement au kubadilishana na wageni wataendelea kuja. Mwanzoni tulikuwa tukipokea wageni kutoka Italy zaidi, halafu tukawa tunapokea wageni kutoka nchi za Ulaya nyingine, Ulaya ya Magharibi, lakini ghafla tumepokea Ulaya ya Mashariki wenzetu wa Urusi. Tunataraji vile vile wote kwa pamoja hao kuanzia Juni watarudi na kuendelea na shughuli za kiutalii kama ilivyo kawaida.
Aidha, mkuu wa mkoa amesema matumaini yake ni kuona wageni kutoka Urusi wanaingia kwa wingi, kwani usalama nchini Tanzania upo wa kutosha.
Nachokifahamu ni kwamba kuna zuio la muda kuanzia tarehe 15, kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31. Kuanzia tarehe mosi Juni walivyotoa taarifa ya awali ni kwamba mawasiliano yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo sisi matumaini yetu ni kwamba kuanzia mwezi Juni 2021 wenzetu wataendelea kuleta wageni ili hatimaye nchi yetu iendelee kufanya biashara ya utalii kwa kushirikiana na wenzetu wa Urusi. Na ndio maana leo katika mazungumzo yetu tukawa tumezungumzia zaidi hilo, na mimi mwenyewe binafsi nikazungumza kuhusu mkoa wetu na hali ya usalama, lakini vile vile hali ya malaria, na vile vile nikazungumzia hali ya COVID katika mkoa wetu. Kwa hiyo kwa ujumla sio tu Tanzania au Zanzibar, lakini kwa mkoa wetu hali ni nzuri, hakuna malaria kwa maana ya chini ya 1%, lakini COVID nayo hatujabaini wagonjwa na tunachukua zile tahadhari zote. Kwa hiyo bado sisi tunaona kuwa mkoa wa Kaskazini Unguja ni mahali salama kwa watalii kuendelea kuja.
Kwa upande wake, balozi wa Urusi nchini Tanzania Yuri Popo amesema kuwa wanatarajia kurejesha wageni kutoka nchini humo mwanzoni mwa mwezi Juni mwaka huu baada ya kumalizika kwa zuio la muda la kusafiri kwa watu wao. Lakini pia amesema kuwa watu wa Russia wanakuwa na furaha wakitembelea visiwa vya Zanzibar kutokana na ukarimu wa watu wake na mazingira yenye kuvutia.
Getting happy in visiting this beautiful island, they help this island to raise its economy. So it comes two ways. The Russian visitors are happy, and the government, the authorities of Zanzibar are happy, and the people who live under the Zanzibar authorities, the people are happy too.
Pia balozi huyo amesema kuwa ana uhakika kuwa baada ya kuondolewa zuio hilo, anategemea kuwa biashara zitarudi kama zilivyokuwa hapo mwanzo na wataendelea kudumisha mashirikiano walionayo na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.